Wacha niseme tu asante sana kipenzi kwa penzi lako mwanana uliloamua kunitunuku, maana sikutegemea kabisa kama itakuja tokea.
Kwa nini unasema kutegemea baby?
Ni vyenye ulivyokuwa ukinizungusha pindi nilipokuhitaji, ilifikia hatua nikataka kukata tamaa.
Hapana sweetheart. Nadhani unaelewa kuwa mimi ni mke wa mtu na mume wangu huwa ananibana sana. Hivyo leo nimepata nafasi na ndio maana nimekuja kwako baby.
Naelewa chimama wangu. Imekuwa ni vyema bro, umekuja muda mwafaka, tena ya kupaswa uwe makini sana. Nadhani nilishawahi kukwambia kuwa nina mwanamke ninampenda sana na anautesa sana moyo wangu. Ni huyu hapa shemeji yako.
Nashukuru kukufahamu shemeji. Karibu sana.
Oh, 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 oh.
Dada, vipi? Mbona hivyo? Kuna shida kwani?
Hakuna shida.
Basi sawa, mimi nilikuwa naomba ruhusa. Nataka nitoke mara moja niende kwa rafiki yangu.
Nimeenjoy sana leo kaka. Unajua dhamira yangu imekamilika. Unajua alinisumbua sana yule manzi. Ilifikia hatua nikataka kukata tamaa kabisa, lakini nikasema sio kweli, wacha nipambane.
Da, kaka, kwa mzigo kama ule kukata tamaa ni kosa la jinai. Na kipindi unaniambia nilikuwa namchukulia poa sana. Hakika yule ni mtu na nusu.
Ni kweli, lakini tatizo linakuja wapi ujue? Yule ni mke wa mtu.
Hiyo ni changamoto ndugu yangu. Wewe huogopi? Na Waswahili wanasema mke wa mtu ni sumu.
Hakuna kitu kama hicho. Unajua nini? Cha mtu huliwa na mtu. Halafu nasikia mume wake mwenyewe ni boya tu. Wacha atunze, sisi tule.
Wanasema kikulacho kinguoni mwako, amekula ndugu yako. Imeisha zamu yako, utakula.
Du, hii sasa imeshakuwa mbaya na sijui tunafanyaje hapa.
Unasemaje Shazna? Huelewi tunafanya nini wakati wewe ndio kiungo cha haya yote?
Naelewa hawa. Sasa naomba unisikilize. Wewe nenda nyumbani kwanza, ila chochote kitakachotokea nitaomba unijuze.
Sawa.
Naomba funguo.
Abi.
Wanasemaga mapenzi sio pesa, ila yakikosekana napungua. Ona anavyoteseka, ananyanyaswa nusu ya kuugua. Dharau analetewa mbele za watu, naonekana nyang'au, hana thamani tena kwa watu, kashuka dau.
Da, kweli hiyo mbaya sana kaka, na naelewa nini unataka. Ngoja nikwambie kitu kimoja, nipe masaa kadhaa tu, ile swali litakuwa limeshaisha.
Hakikisha unaifanya bila kukwama, na target ni ile ile.
Sawa kiongozi, hilo swali limeisha kabisa. Kwa hiyo wewe tegemea simu yangu tu.
Nimeipenda hiyo.
Samahani dada.
Oh, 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 oh.
Samahani kama nitakuwa nakupotezea muda wako. Nilikuwa naomba unipe dakika kadhaa tu ya kuzungumza mimi na wewe kama hautojali.
Okay, karibu.
Kabla sijaongea, kuna kitu naomba nikuombe kwanza.
Mbona sasa sikuelewi? Kabla sijakujibu la kwanza, umeshaomba la pili. Sasa kati ya hayo mawili, ni lipi lina umuhimu na linastahili kujibiwa la kwanza?
Yote yana umuhimu, ila hili la pili linaweza kukupa njia rahisi ya kupata jibu la kwanza.
Sawa, nakusikiliza.
Niambie. Kazi nzuri sana. Hakikisha huyo kuku atoki kwenye mtego. Poa.
Ah, bro, siku hizi umeanza kufuga kuku?
Ndio. Na leo kuna kuku anatakiwa aliwe. Ndio nilikuwa nampa taarifa mke wangu amtege ili apate kuchinjwa.
Wow. Itabidi niwe mgeni wako leo ili nile chakula kitamu alichopika shemeji.
Basi sawa, tunaweza kwenda.
Samahani kwa kukuweka sana kipenzi.
Hapana, mbona hujachelewa? Hata kama ungechukua siku nzima za kukaa huko, bado mimi ningekusubiri hapa hapa.
Una maneno wewe. Unataka nijione mimi ndio mwanamke ninayependwa kuliko wanawake wote duniani. Basi sawa. Utaamua wewe twende wapi.
Mbona tayari nishaandaa sehemu ya kukupeleka. Ila nilitamani tu upajue nyumbani kwangu kwanza.
Sawa, mimi sina shida kipenzi changu. Tunaweza kwenda.
Sijui atanifanya nini atakaporudi leo. Ee Mungu wangu, naomba unisaidie asije akanizuru.
Dada. Dada. Una shida gani lakini leo dada?
Maana toka mchana sikuelewi kabisa. Niambie basi, mimi ni mdogo wako.
Hakuna kitu kinachonisumbua, ila kuna mambo yangu binafsi tunayawaza.
Sipaswi kuvijua? Labda naweza kutoa ushauri.
Nimekwambia hakuna kitu kinachonisumbua. Mbona unielewi wewe?
Basi naomba unisamehe mimi kama nitakuwa nimekukwaza.
Vipi kaka, mbona umesimama?
Nahisi kizunguzungu na kichwa kinanigonga sana.
Basi jikaze kidogo, kwa sababu ni karibuni tu tunafika nyumbani.